J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
All the best. More money, more chin chin.
Siku ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Ally Kamwe bwana. Ameandika mengi sana kuhusu birthday yake hiyo ambayo ilikuwa siku nzuri sana kwake, iwapo labda Young Africans ingepata ushindi dhidi ya Mamelodi Sundowns, na kitu kikubwa akishare nasi memory ambazo walikuwa kimwahidi wachezaji wa Young Africans, Stephane Aziz Ki, Dickson Job, squad nzima ya Young Africans, endapo watapata ushindi watasherehekea birthday hiyo kwa furaha kwa pamoja. Kila mtu akimwahidi zawadi yake ya birthday ni kwamba kwanza ushindi dakika 90 pale katika dimba la Loftus Versfeld katika jiji la Pretoria, Afrika Kusini, katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ally Kamwe ameshare story na sisi, na hii hapa ni Sports Info ya J&R Mtita TV. Kwa update kama hizi, taarifa mbalimbali za kisoka ambazo zina break the internet, point ya msingi ni kuwa nasi kwa kusubscribe kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo zimenifanya leo niwashe mic nikufahamishe mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo inamuonyesha kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki akiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans, wakimpelekea zawadi ya keki hapo hotelini kabla hawajaondoka Afrika Kusini. Ndio maana tunasema kumbukumbu ya video, wakifurahia birthday ya afisa habari wa Young Africans, msemaji wao Ally Kamwe. Pia hawa ni marafiki zake wa karibu sana, tunaona akiwa naye pamoja wakimsupport katika mambo mbalimbali, naye Ally Kamwe akiwa support. Tumeona kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto na Ally Kamwe ni mafrendi sana, lakini pia Stephane Aziz Ki. Na kikubwa zaidi, Ally Kamwe baada ya kushare video hii akasindikiza na caption ambayo nzuri sana, lakini caption ambayo pia ina masikitiko fulani, akisema nina uhakika hii ndio birthday party yangu bora zaidi kuliko zote. Binafsi nilitamani Young Africans ishinde tufuzu nusu fainali, kisha turudie hotelini tukate keki na kula na kunywa tukifurahi kwa pamoja, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango tofauti juu yangu. Ni kama alitaka kunifundisha jambo kubwa zaidi kwenye maisha, zaidi ya furaha za kawaida tulizozizoea kwenye sherehe za birthday. Jambo gani hilo? Akiwa anauliza swali then akisema alhamdulillah. Linaweza kuonekana ni neno rahisi la kawaida tunalolisema kila leo katika majambo yetu, lakini ziko nyakati neno hili linaweza kuwa gumu na usitamani kulitamka wala kulisikia. Tuliamka Ijumaa asubuhi, morali ikiwa juu, wachezaji waliandika maneno mengi mazuri DM na kuniahidi kuwa tunakwenda kuvuja jasho, mwanetu ufurahie birthday yako tukiwa nusu fainali. Rafiki yangu Stephane Aziz Ki akimtagi hapo Akaniahidi kuwa lazima atafunga bao pale Afrika Kusini. Mwanangu Dickson Job akasema kwamba anajiapiza kabisa kuwa hata katiza mtu upande wake labda awe amekufa. Maneno yalinipa faraja na kuamini kuwa tunakwenda kufuzu, na ndicho kilichotokea. Stephane Aziz Ki alifunga na Kapteni Mwamnyeto akaongoza ukuta wetu, hakuna goli lililofungwa. Lakini mwisho wa siku, licha ya juhudi kubwa za players wetu kupambana kuipeleka Young Africans yetu nusu fainali na msemaji wao ni Furai, haikuwa riziki yetu kwa wakati huu. Tulirudi hotelini vichwa chini, kila mtu akiwa na huzuni moyoni mwake. Hapa ndipo rais wa Yanga Engineer Hersi Said akaniambia ni lazima tule keki yetu. Sisi kama binadamu tunafanya kila jambo, lakini Allah alikuwa na mipango yake. Tujifunze kusema neno alhamdulillah na kushukuru kwa kila jambo. Hii itatupa ukomavu na funzo kubwa hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Sio kila unachokikosa duniani ni kutokana na uzembe. Sometimes unaweza kuwa na juhudi kubwa lakini ikawa sio riziki yako. Sema alhamdulillah ili kesho uamke tena ukiwa na nguvu. Asante familia yangu, akawatagi hapo na wote mlioshiriki kuhakikisha tunaila keki yetu kwa Madiba. Asante Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto na wenzako kwa upendo wenu. Asante Mwamba Stephane Aziz Ki kwa elimu yako ya kukata keki. Asante sana wananchi kwa wishes zenu. Mungu azidi kuibariki Yanga yetu insha Allah. Huyo ni Ali Kamwe akiwa anatuandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa majonzi makubwa sana. Lakini sisi tunafahamu kwamba Young Africans mpaka hapa ambapo imefikia wamejitahidi pakubwa sana kwa asilimia kubwa. Malengo yao kwenye ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, kucheza takriban miaka 25 ambapo walikuwa hawajafika hatua kama hii. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 1998 ndipo ambapo walitinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wanarudi hatua hii wakiwa wanafika mpaka hatua ya robo fainali na chupu chupu kwenda hatua ya nusu fainali, kwa sababu tunashuhudia wote goli ambalo lilikataliwa la Stephane Aziz Ki katika dakika za 50 na kitu. Kila laheri kwake Ali Kamwe, lakini pia na Young Africans. Kila laheri kwa mpira wetu wa Tanzania unaendelea kuwa mkubwa zaidi. Tunaamini kwa vilabu kama Simba na Yanga kwa kuingia kwa pamoja katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo mwakani pia watafanya hivyo, kila mmoja akiwa na malengo makubwa ya kwenda kucheza at least kuanzia hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa wa Tanzania mwakani vilabu vyetu pia vyote viwili vitaenda hatua hiyo ya robo fainali na kuvuka mpaka hatua ya nusu fainali. Endapo Simba labda angepangiwa na vilabu vingine kama Esperance de Tunis, Petro Luanda, kwa mpira ambao tumeuona jana, yawezekana Simba angeenda nusu fainali na Young Africans na hivyo hivyo, endapo labda angepangiwa na vilabu vingine tofauti na Mamelodi, kwa mpira ambao ameucheza wangeenda nusu fainali, lakini lazima ili uwe mkubwa ucheze na wakubwa. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam hivi sasa, na unaweza kupata huduma popote pale ulipo kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Buguruni Rozana, tuna saluni yetu pale mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini pia Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe mali asili Kigamboni, Kibada shule Kigamboni na Big Shango ndani ya shule ya Camel Oil. Tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black wave, tunafanya scrub, pedicure, manicure, steamer na huduma nyingine kibao. Lakini saloni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mandhari nzuri ya saloni zetu, huduma ambazo zinatolewa, vifaa bora ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutolea huduma. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania.
J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.